Tukuviringishe kwanza, ujue wanajeshi wako sehemu gani. Wanajeshi wanapatikana Avic Town pale Jangwani. Sisi ni watu wa kupeleka moto muda wote. Yes.
Tumeshuhudia kiwango bora kabisa, kocha akifanya rotation ya Clatous Chota Mwamba wa Lusaka Chama.
That's why good question. Na mimi nataka niwaambie katika vitu ambavyo wanayanga natakiwa tujivunie msimu huu, kwanza tujivunie kuwa na viongozi bora. Viongozi bora, benchi la ufundi bora, wachezaji bora, matured enough wanaojitambua, kwa sababu tumefanya rotation makocha watatu, lakini still performance ya wachezaji inazidi kuwa pale pale na kuongezeka, sio pale pale, ni uia performance ya wachezaji inazidi kuwa juu. Hii sio jambo la kawaida. Tafuta duniani kote timu iliyowahi badilisha makocha watatu na ikawa kwenye performance ile ile, haipo, haipo, haipo. Kama ipo mniambie waandishi, kama ipo mshaishuhudia mniambie. Haipo. Ni Yanga peke yake ambayo imefanya rotation ya makocha watatu na ikabaki kuwa kwenye ubora ambao tena wa kutisha zaidi. Ulitegemea tunafanya rotation tatu za makocha na leo tunakuja kumpiga mtu 8? Ulitegemea? Haipo. Kwa hiyo unakuja kujua kwamba Yanga tulifanya usajili bora kuliko usajili wa msimu yote.
Wanasema leo lakini mmepiga bomu Monchwali.
Ngoja niwaulize,
Stendi wanasema ni timu kutoka championship, alafu ni kama bomu fulani tu hivi, yani wameenda kulibutua yani.
labda ningependa nijue hilo swala anayouliza yuko nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili. Nataka nimwambie huyo anayezungumza, muulize tarehe 8 sababu iliyomfanya kimbia ni sababu gani? Mmenielewa? Anayeuliza hilo swali muulize tarehe 8 sababu iliyofanya ukimbia hao wachezaji ni kitu gani? Wanajua moto wa Yanga. That is why ninaamini wametangulia nusu finali, si kweli?
Yeah.
Na sisi tumewafuata nusu finali. Amini finali hatuwezi kukutana nao. Wanakimbia. Wazee wa kukimbia wanakimbia.
Yeah.
Wanakimbia. Na narudia, wanakimbia tena hiyo mechi. Wataachia Singida Black Stars tukutane nao. Hawatakubali kukutana tena na Yanga kwa sababu wakikubali kukutana na sisi Yanga FA, maana tunawapiga kichapo cha 5. Wakikubali tena wakatuma maombi na kupiga magoti kwamba tunaomba tusamehe kwa kuvunja sheria na kanuni za michezo, ile tarehe 8 kichapo cha 6. Hiyo aibu wataiweka wapi?
Simshasema lakini hamchezi.
Ndio maana nimewaambia wakituma maombi ya kwamba tunaomba msamaha, tulikosea kwa kuvunja sheria na kanuni, umenielewa? Tunaomba tusamehewe, tunaomba turudi kwenye mchezo. Unadhani tukiwapiga hicho kichapo cha 6 aibu yao wataiweka wapi? Wataiweka wapi? Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kuna kila sababu ya wao kutukimbia tena hata FA. Hawatakubali kukutana na Yanga.
So tumeshuhudia Simba anaenda kucheza na Stellenbosch, mechi inaenda kufanyika kule Zanzibar, visiwani Zanzibar. Unaombea nini kwanza Simba?
Kwanza mimi cha kuombea adui yako muombee njaa. Lakini mimi katika maombi yangu kwenye kuombea njaa, mimi naombeaga adui yangu akipata ajali afe kabisa. Umenielewa? Akipata ajali afe kabisa, kwa sababu jambo la kitaifa la nani?
Lakini hili jambo ni la kitaifa la Simba.
Ngoja sikiliza. Ni sahihi, ni jambo la kitaifa kwa sababu ni sikukuu za wanawake. Ulishasikia wanaume wanapewa tuzo, yani kuna wanaume tumeandaa sherehe za wanaume. Ulishasikia? Ulishasikia mwanaume anaombewa? Ulishasikia mwanaume anaombewa?
Sijasikia.
Mwanamke akiwezeshwa?
Anaweza.
Mwanamke akiwezeshwa na mwanamke akiombewa anabarikiwa.
Anawezeshwa.
Au ni nadanganya?
Kwa hiyo Simba wanataka kusema wanawake wanabarikiwa
Sasa si wameenda kufanya makeup? Au nyinyi hamuelewi? Si wameenda kufanya makeup? Wameenda kufanya makeup. Sasa kama wameenda kufanya makeup, Mungu gani?
Lakini si wameenda kumwomba Mungu
Ngoja nikuulize swali mwandishi. Anayetakiwa kuombewa ni mtu gani?
mwenye shida.
Mwenye shida na mapepo. Umenielewa? Anayetakiwa kuombewa ni mtu mwenye shida na mapepo. Wao hawana mapepo?
Hawana mapepo.
Ngoja, kama hawana mapepo Mwamposa alienda kufanya nini?
Walikuwa na shida ya kupata matokeo.
Ndio mapepo hayo. Sasa alifikia vichwa vya mbuzi pale. Mwisho wa siku akaambiwa kabisa vichwa vya mbuzi havitawasaidia. Tafuteni Mwamposa, pige maji ya upako hapo, mvuke. Au mkona zile clip wale wageni wanazunguka kwamba wanaangalia mbona zimemwagwa chumvi.
Kuna maji anateleza teleza humu vipi?
Kwa hiyo
Ndio maana nataka niwaambie, Simba hajafika nusu fainali kwa uwezo wao. Simba amefika nusu fainali kwa nguvu, kwa jitihada za Mwamposa. Si tunaelewana? Sasa mimi nataka niwaambie, anguko linaloenda kutokea ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Na kwa nini ile anguko linaenda kutokea? That's why unajua serikali yetu ni tukufu bwana. Haijataka aibu. Ikawaambia hii aibu pelekeni Zanzibar. Hii aibu pelekeni wapi? Zanzibar. Na ndio maana wameenda kuchezea Zanzibar. Au mchezo mnajua huko Dar es Salaam?
Ni Zanzibar.
Eh? Mnajua mchezo huko Dar es Salaam?
Zanzibar.
Huko Zanzibar. Kwa nini?
Si wanasafiri na Si watasafiri na mafuta ya Mwamposa.
Hatutaki aibu. Hatutaki aibu. Aibu pelekeni Zanzibar. Mwamposa amewaambia mimi siwezi kuja mara mbili. Shukrani tu mmeshindwa kutoa.
Uchebe mnyama anataka kombe bwana.
Kombe la nani?
La kafu.
Sikiliza. Unajua tukisema mwanamke hajakomaa, unajua maana yake? Eh? Ni kitoto cha 2009 kwenye soka bado kinataka kombe gani? Na ndio maana mimi naomba niunganishe hapa hapa. Umenielewa? That's why wameacha kuzungumza mpira. Wameacha kumjibu mwandishi moja, mchambuzi mmoja wa mpira kutoka EFM Ambokile. Umenielewa? Ambokile amewa challenge, amewaambia mkitaka kupata mafanikio muigeni Yanga. Mtafuteni Yanga.
Yanga Mbona hajabeba hilo kombe?
Mpate material. Ngoja sikiliza. Medali amevaa nani?
Ila mshindi wa pili lakini.
Ndio, medali amevaa nani?
Yanga.
Yanga tunavaa medali, tulikuwa ndani NBC alikuwa bingwa nani?
Yanga.
FA alikuwa bingwa nani?
Yanga.
Yeye ameenda kwa uwakilishi wa kombe gani?
Nafasi ya tatu.
Ngoja, nafasi ya tatu si ndio ya wanawake? Yeye na Coastal Union wana tofauti gani?
Kwa Uchebe mtani wako ukichukua kombe kwako itakuwa namna gani?
Mimi haliwezi kuniuma, medali nishavaa.
Medali na kombe.
Ngoja sikiliza, ngoja niwaambie. Mimi naenda kule. Ndio maana tunatofautisha sasa. Ndio kuanzia pale, kwani ngoja niwaambie. Tusianze kutumia nguvu nyingi sana. Umenielewa? Mimi sitaki kubishana na mwenyekiti wao na msemaji wao.